Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Wa siasa. Ninapozungumza financial status ya mtu, kila mtu ana mipango yake ya familia. Yuko radhi mtu kuacha kitu fulani afanye kitu fulani. Yuko radhi kuacha jambo A kufanya jambo B. Watu wana mapenzi na mtu na Alikiba. Alikiba anarudi. Narudia tena. Tumepata mzalendo ameenda kusimamia sekta yetu au tasnia ya mziki. Tumepata mzalendo Bwana Delish anakwenda kurudisha wasanii ambao wanatakiwa kuimba na sisi tuburudike. Leo tunakwenda kufurahia ujio mpya wa RICHMAVOKO baada ya kutoka mikononi mwa maharamia. Anashindwa kufanya ubunifu. Leo tumemwona RICHMAVOKO mpya. RICHMAVOKO akiwa na tabasamu toka anazaliwa na mamake baada ya kutoka mikononi mwa maharamia. Leo ndo tunaenda kuona tabasamu na uwezo wako ubunifu katika nyimbo. Mimi nimepata bahati ya kusikiza mini tape mapema kabla ya watu wote. Jamani, narudia tena. Sasa tunakwenda kurudisha hadhi ya mziki wa Kitanzania. Kama Bongo Movie imeweza kufishika namba 2 Afrika baada ya Nigeria, basi tutegemee sasa mziki wa Tanzania Bongo Flava unaenda kupiga hatua. Sasa hivi ndani ya miezi miwili tutegemee, kama hamjaiona nyimbo moja RICHMAVOKO Billboard, mimi hapa mpaka Mwenge wa Mnyama. Narudia tena, hapa mpaka Mwenge wa Mnyama. Tutegemee maajabu. Uwezo katulia, video nzuri, ameonyesha uwezo wake yeye kama yeye. Na ndio tunataka msanii vile, usitumie nguvu, uwezo wako ukubebe. Mimi niliposikiza nyimbo zingekuwa nyimbo za kawaida nisingekuja hapa. Lakini baada ya kuzisikiliza nikasema huyu sasa ndio msanii. Anakwenda kuongeza gap yetu Alikiba, Harmonize, tunaenda kumpata RICHMAVOKO. Kwa nini tusiseme asante Mungu? Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huu ndio wakati wa Mungu tuko nao sasa hivi. Tuseme kwa pamoja kwanza alhamdulillah, baada ya kuona RICHMAVOKO ametoka mikononi mwa maharamia. Kila mtu ana furaha juu ya hilo. Nani asiyekuwa na furaha juu ya hilo? Kila mtu ana furaha hiyo. Na tujue kwa sasa tunakwenda kuanzisha kizazi kingine. Tunakwenda kuboresha maudhui ya nyimbo. Tunakwenda kuonyesha maudhui ya utofauti kati ya waropokaji na waimbaji. Nimesikiza mini tape, hakuna tusi hata moja. Nimesikiza mini tape, hakuna maneno ya kashfa wala kejeli. Nimesikiza baadhi ya nyimbo zake, nimetambua nini maana halisi ya msanii nguli wa Kitanzania. Ule mziki wake hata ukiwa na baba yako, mama yako, shangazi yako, hata bibi yako unasikiza bila kuzima. Husikii tusi, husikii kainama, inama nrambe, sijui kafanya nini, husikii. Unasikia maneno mazuri ya kufanya uweze kufanya kazi kuijenga nchi yako Tanzania. Tumbebe, tuthamini kizuri. Ubaya wa nyinyi waandishi wa habari, mna kaida kubeba matusi baada ya kubeba mziki mzuri. Huu ni wakati wa kubeba mziki mzuri, sio kubeba matusi. Mmeona sasa hivi kila mtu amekuwa msemaji. Baada ya kuona kwa nini Mwijaku amekuwa DC anaongea, kila mtu anaongea. Sasa wakaamua kuwatengeneza watu wao nao wawe wanaongea. Wataongea, lakini DC atabaki kuwa DC. Ndio maana ukimwona Mwijaku unamkuta amekuwa verified. Ninaposema amekuwa verified, anatambulika. Msemaji gani mwingine amekuwa verified? Wanaropoka ropoka tu, wanaongea nonsense, shule hawajaenda, hawajui wanachokifanya, wanaropoka. Mimi natumia shule, alafu natumia uwezo binafsi. Sasa wao wanaropoka kwa kutumwa. Mimi nathamini kitu kilicho kizuri, chema na kinachojibeba. Mziki wa RICHMAVOKO umejibeba na ameonyesha jinsi gani maharamia walikuwa wanamnyonya.
Sawa, alikotoka RICHMAVOKO kulikuwa kuna uwekezaji mkubwa sana,
Nani kakwambia? Nani kakwambia?
hata tunaona alikotambulishwa.
Hakuna uwekezaji mkubwa.
Sawa, ina
Hakuna uwekezaji mkubwa zaidi ya kunyonywa. Hakuna uwekezaji mkubwa. Futa kauli, hakuna bwana.
management
Wewe unajua uwekezaji mkubwa? Huu utausema uwekezaji gani? Huu ndio uwekezaji mkubwa. Nisikilize bwana, tunaongea with fact, nipe fact. Usiongee tu hivyo kusema uwekezaji mkubwa. Uwekezaji, basi hata mimi nitasema nimewekeza uwekezaji mkubwa kwenye simu yangu.
kwa sababu
Tuangalie vitendo. Kwenda kushuti video South Africa haizidi hata dola 2000 au dola 3000. South Africa masaa matatu, unajua tiketi shilingi ngapi?
lakini msanii aliyekuwa anamsimamia
Video mtu anachukua anaenda kushuti, uwekezaji gani bwana? Video South Africa hapana, tuwe wa kweli wa wazi. Huu ndio uwekezaji tunausema.
msanii aliyekuwa anamsimamia ni msanii ambaye anafanya vizuri sana hapa Afrika.
Nasemaje? Nani anakuambia anafanya vizuri Afrika bwana? Twende kwenye chart za Billboard bwana. Tuwe fact. Unachoongea kiwe na fact. Usiseme anafanya vizuri kwa kuiba, kwa kuhonga, kwa kutoa rushwa. Mwanamuziki afanye vizuri yeye mwenyewe kwa real, aandike nyimbo zipende, zipenye, sio nyimbo kama Big G.
Lakini
Unakopi na kupesa. Hapana, kuwa real bwana. Kaa kimya.
Sawa.
Mwijaku, samahani, baada launching ya RichMavoko, unamshauri nini RichMavoko?
Simfokei atafute mwanamke. Yaani kitu kitachomwangusha RichMavoko nimemwambia na bosi wake nimemwambia yule Delish, atafute mwanamke wa maana atulie. Kwa sababu tayari anakuja, yani baada ya leo anakuwa msanii mkubwa. Kwa lazima atafute mwanamke atulie ili aweze kufanya mambo ya msingi. Asipotafuta mwanamke ataangukia mikononi mwa haramia. Kwa sababu mama haramia ni kama mabepari, wanawatumia watu wa ndani wamshushe. Atatafutiwa liji mama zito litamchukua litamweka ndani litakushne. Kwa lazima atafute mwanamke anaendana na yeye. Nimemwambia mimi, nimempa choice, nimempa option. Ndugu yangu, kuna Melissa mtoto wa THT, chukua jiweke. Aloimba Melissa simama.
Marisa.
Marisa, nimwambia jiweke pale. Utakuja kuangukia kwa sababu wasanii wengi akishakuwa mkubwa hivi anatafutiwa mwanamke tu apotee. Kwa hiyo nimemwasa, hata leo pale nitasimama nitamwasa nikipata nafasi. Atafute mwanamke atulie RichMavoko. Bila kutafuta mwanamke kutulia atakuwa wale wale. Kwa sababu tayari Watanzania wanamkubali na walikuwa wanasubiri kile kitu walichokuwa wanakitaka. Sasa atafute mwanamke atulie. Pona yake itakuwa kutafuta mwanamke amliwaze. Kafanya kazi kubwa kwa name tape, kafanya vitu vikubwa sana. Tunakwenda kufarijika ili yeye asiwe na stress, apate mwanamke amliwaze, amshike mkono, anawili kama mimi ninavyonawili. Atafanya vizuri sana.
Mwijaku, una uhakika gani hii management mpya ambayo pia iko na RichMavoko wako real na sio mwisho wa siku tuje tusikie tena RichMavoko analalamika kama ilivyotoka kule upande wa pili?
Huyu management hii kwanza ni wazalendo. Ninaposema wazalendo ni watu ambao wamethubutu kurudisha kitu kwa jamii. Wa siasa. Ninapozungumza financial status ya mtu, kila mtu ana mipango yake ya familia. Yuko radhi mtu kuacha kitu fulani afanye kitu fulani. Yuko radhi kuacha jambo A kufanya jambo B. Watu wana mapenzi na mtu na Alikiba. Alikiba anarudi nyumbani. RichMavoko hana analijua, hajui mziki. RichMavoko akae. Nisikilize. Na nivuruga. Baba Levo, naulia tena. Baba Levo anatakiwa afahamu kuwa bado hajawajua watu wa Kigoma economic status zao zikoje. Binadamu akiwa na uhitaji wa kitu, wewe unaweza ukaenda sehemu ukawa na uhitaji wa mshikaki ukaacha kuku kala mshikaki wa mbuzi, kwa sababu una uhitaji ule kitu. Utaweza kula hata kidogo, alimradi tu ushibe. Yeye sasa hajui kiu ya watu wa Kigoma. Yeye anazungumza kwa sababu tayari yeye hajitambui. Mshanipata? Ninasema hajitambui kwa sababu bado hajui anasimamia wapi. Anafanya comedy, anafanya mziki au anafanya siasa. Hakuna binadamu anafanya vitu vitatu akafika mbali. I'm telling my brother from another mother.
Sawa Mwijaku.
Giving him 2 months au 3 months. Anakuwa ameisha. Lazima ninapozungumza financial status ya mtu, kila mtu ana mipango yake ya familia. Yuko radhi mtu kuacha kitu fulani afanye kitu fulani. Yuko radhi kuacha jambo A kufanya jambo B. Watu wana mapenzi na mtu na Alikiba. Alikiba anarudi nyumbani. RichMavoko hana analijua, hajui mziki. RichMavoko akae. Nisikilize. Na nivuruga. Baba Levo, naulia tena. Baba Levo anatakiwa afahamu kuwa bado hajawajua watu wa Kigoma economic status zao zikoje. Binadamu akiwa na uhitaji wa kitu, wewe unaweza ukaenda sehemu ukawa na uhitaji wa mshikaki ukaacha kuku kala mshikaki wa mbuzi, kwa sababu una uhitaji ule kitu. Utaweza kula hata kidogo, alimradi tu ushibe. Yeye sasa hajui kiu ya watu wa Kigoma. Yeye anazungumza kwa sababu tayari yeye hajitambui. Mshanipata? Ninasema hajitambui kwa sababu bado hajui anasimamia wapi. Anafanya comedy, anafanya mziki au anafanya siasa. Hakuna binadamu anafanya vitu vitatu akafika mbali. I'm telling my brother from another mother.
Sawa Mwijaku.
Giving him 2 months au 3 months. Anakuwa ameisha. Lazima no.